Hello, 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 hello. Happy weekend to you. Wow, the second day of the month of April, and Jehovah is good. Jehovah is faithful. What can we say? Mungu ametuweka salama, nazidi kutuweka salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I truly believe ya kwamba April must be a good month, a month of greatness, a month of favor, a month of restoration, because the blood of Jesus inanena mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. So mimi naendelea kukutakia mwezi wa baraka wa Aprili na kutakia wikendi nzuri, wikendi ya kwanza ya mwezi wa Aprili iweze kukuletea mambo mazuri kabisa katika jina la Yesu, na uweze kuburudika na Mungu akupatie ushuhuda kabisa kabisa. Ila kuna jambo ambalo nataka nikuambia ya kwamba jifunze kuomba msamaha. Do you know kuna watu ambao hata akukosee namna gani hawezi kuomba msamaha. Kwanza atakuonyesha wewe ndio kwa makosa. Ushaikutana na watu kama hao? Mtu amekukosea na amekosa kabisa, lakini ni mgumu kwa kuomba msamaha. Hawezi kuomba msamaha hata agongwe sijui na kitu gani, na atajaribu kukuonyesha kwamba wewe ndio umemkosea. Do you know such people nini wanawasumbua? Kwanza kiburi. Kiburi. Ukiona mtu ambaye hataki kuomba msamaha, amekosa lakini hataki kukubali, they are not humble. A humble person atashuka chini, atasema haki, nimekosa na nisamehe tu. And then kuna ka guilt kingine katakuwa pale, utaona haki ameregret, mpaka wewe mwenyewe utamsamehe tu. Lakini mtu ambaye ana kiburi atakuonesha kwanza you are nothing, nikuombe msamaha, nimekukosea nini? Kwanza wewe ndio umenikosea. Watu kama wale epukana na wao, sio watu wazuri. Na kama uko na hiyo tabia badilika, because utakosa marafiki. Nani anataka kukaa na mtu ambaye because binadamu ni binadamu, naweza nikakosa, unaweza ukakosa. Nani ambaye anataka kukaa na binadamu ambaye akikosa hawezi omba msamaha, anakurushia blame? Nani anataka kukaa na mke ambaye akikosa kwa nyumba hawezi omba msamaha? Mume ambaye akikosa kwa nyumba hawezi omba msamaha, anakurushia the blame. Sasa utaishi aje na watu? Utakosa opportunities, utakosa baraka, utakosa watu, utakosa mpaka marafiki. Utaishi namna gani? Utaishi katika dunia hii namna gani ikiwa hauwezi kuomba msamaha na wewe ni mtu wa kurushia blame mtu mwingine? Learn to ask for forgiveness. That is a sign of humility. But ukiwa na kichwa kubwa hauwezi kuomba msamaha, ni maringo. And you know what happens wakati maringo yanaanguka. I mean yanaingia. The next thing ni kuanguka. Mungu atusaidie. Happy weekend to you. Amen.